Serikali sasa imetoa masharti na onyo kali kwa kampuni za kibinafsi zinazoingiza chanjo za korona nchini. Aidha, wizara ya afya imeonya dhidi ya matangazo ya chanjo ya Urusi ya Sputnik 5 huku tayari baadhi ya Wakenya wakiwa wamechanjwa. Onyo hili linajiri wakati ambapo taifa limeendelea kuandikisha kupanda kwa maambukizi huku watu sita zaidi wakifariki kwenye takwimu za hivi punde, kama anavyotuarifu Purity Mwambia.
Tuliamua kuelekea katika kliniki kadhaa hapa jijini Nairobi kutafuta maeneo ambapo chanjo za kupambana na virusi vya korona nchini Kenya zinauzwa. Ndani ya kliniki hii tuliwapata Wakenya ambao tayari wameanza kukimbilia maeneo hayo. Hapa wanapokea ile chanjo ya Urusi ya Sputnik 5. Wengi hapa hawakutaka kusema nasi, lakini tulizungumza na mmiliki hapa.
The response has been very good because we see the online appointments. It is very encouraging.
Dozi moja inamgharimu Mkenya shilingi 7,700 na wanaodungwa hapa wanafaa kupokea chanjo nyingine baada ya siku 21, kumaanisha itakugharimu shilingi 15,400.
Those who book, get an appointment will be vaccinated in our clinics.
Kuwepo kwa chanjo ya Sputnik 5 nchini Kenya kumepelekea serikali kutoa utaratibu wa jinsi chanjo ambazo zimeanza kupenya nchini Kenya kumepelekea serikali kutoa utaratibu wa jinsi chanjo ambazo zimeanza kupenya nchini Kenya zinavyofaa kutolewa.
We have been able to engage the distributors to identify the facilities that will be able to offer this vaccine.
You cannot market a product that is not yet approved for commercial use.
Hata hivyo, Wakenya wametahadharishwa dhidi ya kuchanganya chanjo kutoka kampuni mbalimbali. Taarifa hii inawadia wakati ambapo foleni za Wakenya waliojawa na kiu ya kupokea chanjo ya AstraZeneca inayopeanwa na serikali bure ikiendelea kuwa kubwa. Tizama eneo hili ambapo Wakenya walifika hapa kuomba fursa ya kupewa chanjo. Hapa ni katika makao makuu ya kuidhinisha chanjo nchini. Dresen Muya alikuwa amepiga guu kutoka eneo la Mavoko.
Nikikosa chanjo itabidi ninunue sasa, sababu hakuna lengine la kufanya, lazima nijikinge na nikinge wenzangu.
Hatua hii ya serikali inawadia wakati ambapo maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya yanaendelea kupanda. Hii leo Wakenya wengine 1,412 wamepatikana na virusi hivyo na watu wengine sita kufariki. Purity Mwambia, Citizen TV.